Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza kitu hiki hapa special kabisa, ring circuit. Ring circuit ni miongoni mwa saketi ambazo za soketi, sawa? Saketi za soketi. Soketi ni ile switch ambayo tunatumia kwa ajili ya kuchajishia simu, sawa? Lakini soketi zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. I mean, kuna ring socket pamoja na radio socket, sawa? Leo tunaenda kujifunza ring socket. Nikizungumzia ring nadhani watu wengi sana mtakuwa mnaweza mkajua, lakini baadhi yenu mtakuwa hamuelewi. Ringi hivi kwa mfano, hebu tuongee kwanza ringi. Ringi ni nini? We, niletee ringi langu, sawa? Ringi ni lile tairi la baskeli, sawa? Raundi yake ile ndio tunaita ringi, sawa? Yani mzunguko. Hapa katika ring circuit maana yake kutakuwa pia na mzunguko wa waya. Kama unavyoona hapa, vijana wangu tayari wameshaanza kuweka waya kwa ajili ya kutengeneza circuit ya ring circuit, sawa eh? Kwa hapo nina boksi sita, square box sita za single, na maanisha tutafunga switch socket sita za single, sawa? Na waya kama unavyoona, kila soketi moja zitaingia waya mbili, sawa? Nyekundu mbili, nyeusi mbili na ethi zitakuwa mbili, sawa? Na supply lazima ziwe mbili, tumeelewana? Kwa hiyo hapa nahitajika niweke bomba katika boksi ya mwisho kwa sababu boksi zote nimeshafanya grouping. Kwa hiyo kuna boksi moja ambayo inatakiwa ya mwisho huku kitoke kipande kimoja kiweze kuhamia upande wa pili, sawa? Umeona hapa mwisho, hapa mwisho bado hatujaweka bomba. Hii ni supply ambayo inaandaliwa hapo, hiyo ya kwanza, na katika upande wa pili huwapo pia tunaweka hapo supply nyingine kama unavyoona hivyo, sawa? Hiyo ni supply nyingine ambayo itakuwa inaenda bodi. Tunaungaje bodi? Endelea kunifuatilia mwalimu wako Mtema, utaweza kujua leo jinsi ya kupiga wiring ya ring circuit, sawa? Na kuna faida ya kufanya wiring ya ring circuit, sawa mwanafunzi wangu? Faida unaipataje? Endelea kunifuatilia mwalimu wako mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Nikukumbushe tu, Mtema Training, Mtema Electric Training Center. Hiki ni kituo ambacho nimekufungua kwa ajili ya kukufundisha wewe umeme, theory pamoja na practical. Na kuambia hivi, hakuna kitu ambacho utakuwa hautakijua endapo utajiunga na Mtema Electric Training Center, ambako hiki kituo kinapatikana Temeke jijini Dar es Salaam. Ukifika Temeke, ukifika Tandika, uliza tu uwanja wa Bandari, utafika uwanja wa Bandari, na hapo ukifika uwanja wa Bandari tu ni jirani na kituo kilipokuwepo, sawa? Ada yake ni nafuu. Karibu sana wewe mzazi, wewe kijana ambaye unatamani kuja kujiajiri katika maisha yako, basi suluhisho ni mimi mwalimu wako Mtema. Na hawa unaowaona ni vijana wangu ambao wanafunzi, naweza kusema hivyo, ambao wapo kwa ajili ya kujifunza umeme, na naweza kusema sasa hivi wana wiki mbili, lakini ni wako moto, sawa? Utajifunza darasani pamoja na vitendo. Vitendo ni sana. Nahitaji mtu anapotoka hapa aweze kufanya kazi sehemu yoyote, sawa? Na pia nitawaunganisheni na mtihani ambao mtafanya mtihani ambao ukipasi huo mtihani utapata cheti, sawa? Kwa hiyo karibu sana Mtema Electric Training Center kwa ndoto ya maisha yako, okay? Tayari nimeshaweka boksi zangu hizo hapo. Mwanafunzi wangu hapo ndo anaiweka vizuri sasa, sawa? Huyu alikuja hapa alikuwa hajui hata kidogo jinsi ya kuweka hizo switch, jinsi ya kufunga, lakini mashallah Sasa hivi anaweza kufunga vizuri. Okay, hii ni supply ambayo inagongwa hapa. Ni supply ambayo itapeleka umeme bodi. Sawa, umeona kama ilivyokuwa. Kwa hiyo boxi zote zimerupiwa hapa tayari, hapo waya hizo hapo zimeshatimia, na hapo alikadhalika waya zote zimeshatimia. Sawa. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kufunga switch socket. Tumeelewana? Baada ya kufunga socket, baadaye tutakuja kuweka umeme kwa ajili ya kufanya testing katika socket yetu hii ya leo. Okay? Ukija Mtema Electric Training, utabeba madaftari mawili ya theory pamoja na practical. Lakini hata wewe ambaye unataka kureview, kama ulifanya mtihani na ukafanya vibaya huko VETA alkadhalika ndo main chuo ambacho vinapatikana Dar es Salaam, basi haijalishi iwe ni VETA, Mgulani, popote pale ambako ulisomea ufundi umeme, unahitaji sasa, ulifanya mtihani ukafail maybe katika practical au theory, basi karibu Mtema Electric Training Center, tutakupiga msasa wewe. Ukienda kurudia tena mtihani wako utaenda kupata marks nzuri sana ambazo zitakufanya ufaulu huo mtihani. Sawa, karibu sana ndugu yangu. Lakini pia tuna tuition kwa wewe ambaye unasoma chuo hapa, pia tuna tuition ambazo tunafundisha mwanafunzi yoyote yule ambaye anasoma chuo anahitaji kufanya tuition. Karibu sana Mtema Electric Training Center, hautajuta kuwa hapa. Okay? Namba zangu hizo hapo chini, unaweza ukanipigia simu wakati wowote, muda wowote. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujapata flash disk yenye full tutorial za umeme, karibu sana na unipigie simu wakati wowote, utapata flash disk, haijalishi wapi ulipokuwa, uwe Dar es Salaam, uwe nje ya Dar es Salaam au uwe nje ya Tanzania, kote huko flash itakufikia. Aka katoto mnachokaona hapa kwa picha amemaliza form 4 akiwa mdogo sana, na bahati mbaya akafeli. Lakini kufeli kwake hajafeli maisha, ameamua kujiongeza na kuja kusomea umeme kama hivi unavyomuona, na sasa hivi mzazi wake anafurahi kwelikweli kwa sababu ni anajua vizuri kufanya kazi. Imagine huyu dogo ana miaka 17. Sawa, 17, 16, yes. Ana miaka 16. Mpaka sasa hivi yuko vizuri kweli kweli. Sasa akifika miaka 25 huko inakuwaje? Tayari nimeshafunga switch socket kama hivi ambavyo unaona mwanafunzi wangu, zote tayari. Kwa hiyo kila socket moja tumefanya looping ya kwenda upande wa pili. Sawa, neutral na neutral, live na live. Na nilishawahi kufundisha jinsi ya kufunga switch socket na wengi wenu mnaweza, lakini kwa wewe ambaye bado hauwezi, switch socket ina upande hizo tatu. Kuna kulia ni upande wa live, kushoto ni upande wa neutral, lakini pale juu ni earth. Hivyo basi ukiipindua switch socket kuna sehemu imeandikwa L, sawa, L, na kuna sehemu imeandikwa N na kuna sehemu imeandikwa A, yani earth. L tutaweka waya mwekundu ambao wenye moto, na neutral tutaweka waya ambao mweusi ambao utakuwa hauna moto, huo waya ni neutral kwa wewe ambaye haujui, sawa. Okay, tayari kijana wangu hapa ameshaweka umeme kama hivi, anaandaa kuweka umeme katika surprise zetu ambazo tumeleta hapo kwa ajili ya kufanya testing. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, unapopiga wiring ya switch socket, hakikisha waya zote mbili ambazo umezizungusha katika hizo soketi nyekundu unaiunga pamoja, yani mnaziunga pamoja zile nyekundu mbili, sawa. Alafu zinaingia katika MCB moja, na size ya MCB ambayo inatakiwa iwepo ni kuanzia 20, 20, 25, hata kama umenani ukiweka 32 is not bad, lakini hautakiwi kuweka chini eti uweke MCB 10, MCB namba 6 ampere. Kitu ambacho kitatokea ni kwamba umeme wako utakuwa una trip muda wote. Kama ni MCB basi itakuwa inajizima muda wote, sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba chukua waya mbili nyekundu ambazo zimetoka katika ring circuit, halafu zitwist kwa pamoja, utaziingiza katika MCB kama hivi. Umeona hapo zinatwistiwa nyekundu mbili ambazo hizi zinatakiwa ziingie katika MCB moja. Usiweke katika MCB tofauti. Ukiweka katika MCB tofauti haitakuwa ring circuit, sawa? Kwa weka katika MCB moja. Neutral zote zinakaa sehemu moja. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Na unaweza kujiuliza ni switch socket zinatakiwa ziwe ngapi ili zisome katika MCB moja? Swali zuri sana kama ushawahi kulifikiria. Maximum unatakiwa switch socket zikiwa 10 iwe na MCB moja, sawa? Kama itazidi nyingine itengenezee saketi yake, ambaye saketi yake hiyo itakuwa ni MCB nyingine. Tumeelewana eh? Kwa hiyo 10 ndio maximum, sheria inasema hivyo. Kuna mahala unaweza ukaenda kufanya kazi ukafanya kitu cha ajabu, kwa mfano ukaweka radio circuit. Unajua katika magorofa mengi sana huwa tunafanya ring circuit sehemu yoyote ile, yani tunafanya ring circuit. Kasoro huku Uswahilini tunachukulia vitu rahisi rahisi, lakini ring circuit ni moja ya circuit ya kijanja ambayo faida yake ni kwamba endapo kama utafanya waya itakatika katikati, sawa. Umeona hizi nyekundu si ziko mbili? Nyekundu kama ziko mbili, nyekundu moja ikikatika, maanake nyekundu nyingine hii ambayo umeungwa itapeleka umeme zile sehemu ambazo umezungushia, umefanya looping zote. Umeelewa? Panya kwa mfano akikata bomba katikati akaitafuna na waya, umeme utapatikana. Utapatikana vipi? Utazunguka upande wa pili, umeme utasoma katika switch socket zote. Sawa. Karibu sana katika darasa langu la WhatsApp ambapo kwa gharama nafuu sana nitakuunga. Namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Of course nakukumbusha pia, karibu tena katika kituo changu cha Mtema Electric Training Center. Hapa ndo chimbo naweza kusema la mafunzo ya umeme. Yaani hapa utafundishwa umeme kiundani zaidi na hakuna kitu ambacho utakuwa ukijui. Mwezi mmoja tu kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hata mzazi wako atasema yes, mtoto wangu yuko sehemu nzuri ambako nilitamani awepo. Sawa. Pia flash disk zipo. Flash disk zipo, nipigie simu wakati wowote wewe ambaye uko mkoani. Lakini kozi pia kuna kozi ambayo ya online ambapo nitakuwa na kufundisha kama vile uko darasani popote ulipokuwa, iwe Marekani, iwe wapi, popote pale. Ukiwa tayari basi utanipigia simu, teacher, mimi niko mbali, nahitaji sasa rasmi nianze kozi ya online ya umeme. Basi Mwalimu Mtema nitakufundisha, haijalishi uko wapi na utaelewa tu. Kikubwa uwe unaweza kusoma mwenyewe. Kuna wakati nikikupa notes lazima uzipitie, na nikikupa mtihani nataka ufaulu, sitaki mwanafunzi ambaye ana fail. Na moja ya kitu ambacho nakipenda ni kwamba ni bora nifunge chuo kuliko kufundisha watu ambao hawaelewi. Sawa eh? Kwa hiyo mwanafunzi wangu nikutakie siku njema, na pia endelea kusubscribe darasa lako hili la umeme. Na leo tulijifunza ring circuit. Darasa lijalo tutaenda kujifunza radio circuit. Radio circuit ni nini? Lakini faida ya ring circuit nilishakwambia. Hebu comment hapo chini nijue, je, ulinisikiza vizuri? Faida ya ring circuit ni nini? Sawa? Eti faida yake ni nini? Okay, mwanafunzi wangu, ni mimi mwalimu wako Mtema. Naweza kusema asanteni sana kwa leo, muwe na siku njema.